Kwingineko, maeneo ya kujivinjari pamoja na hoteli katika kaunti ya Mombasa, Pwani ya Kenya, yameanza kuwakaribisha wageni wanaotaka kuzuru mji huo wakati wa msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Wasimamizi wa mahoteli wamejiandaa vilivyo huku kaunti hiyo ikijiandaa kulinda usalama. Agnes Penda anaarifu.
Tayari wageni kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi wameshafika katika eneo la Pwani ya Kenya kujivinjari na kujionea mandhari ya kupendeza hasa ya fukwe za pwani. Hoteli za mji wa Mombasa zimechangamka katika kuwakaribisha watalii wanaotarajiwa katika mji huo na miji mingine nchini wakati wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya, huku biashara ikionekana kunoga vilivyo.
We have put together security measures that will help us take care of our guests. We have increased the numbers in terms of service delivery. We have prepared ourselves in terms of stocks. We are stocking enough to be able to cater for our guests for this period.
Na huku maandalizi hayo yakifanyika, usalama haujaachwa nyuma. Kwa kamishna wa kaunti hiyo imejiandaa vilivyo kukabiliana na utovu wa usalama wakati huu. Vituo kadhaa vya polisi vimewekwa katika maeneo hayo ili kuhakikisha usalama.
Wageni karibuni. The government has the capacity and has the will to secure its citizens in this county. And that promise we can give you. Sio tu wakati wa Christmas, tusidanganyike. Tayari ule usalama uko ndani ya county. Ule uko kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya wageni, kwa ajili ya investors beyond mpaka beyond January.
Watalii wanaotarajiwa ni asilimia 70 hadi 80 ikiwa kiwango kikuu mwaka huu, wateja wengi wakiwa wa Kenya. Kando na hoteli, nyumba za kibinafsi pia zimerekodi kupokea wageni kwa shughuli za Krismasi na mwaka mpya. Agnes Penda, KTN Leo.